Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa uaminifu wake mkuu katikati ya maisha yetu. Ametupa tena siku nyingine, siku iliyobeba ushindi na ustawi na mafanikio makubwa. Nikupongeze wewe ambao umepata neema ya kuamka kuiona tena siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika nuru ya siku. Neno letu litapatikana katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 41, Mwanzo 41 38 mpaka 41. Mwanzo 41 mstari wa 38 mpaka wa 41. Neno la Mungu linasema, Farao akawaambia watumishi wake, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Naomba uweke pointi hapo, mwenye roho wa Mungu ndani yake. Kwenye hiyo roho wa Mungu ndani yake tunaweka mstari. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa msimamizi. Hilo neno msimamizi kwenye Biblia na wengine imeandikwa utakuwa mkuu wa nyumba yangu. Utakuwa mkuu au utakuwa msimamizi wa nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Neno kutawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie. Farao akamwambia Yusufu, Farao akawaambia watumishi wake, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa msimamizi wa nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Nimekuambia hapo wakati ninasoma Mwanzo, nilikuwa nikitaja na kwambia tunaweka mstari, tunaweka mstari, ninakuwa na maana yangu. Hapa tunaona kwamba Farao anawaambia wa Misri kwamba tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake. Sasa hapa sisi hatuzungumzii roho wa Mungu. Kama kuna mtu anaweza akawa na roho wa Mungu ndani yake, kama ambavyo tulivyo, tuna roho wa Mungu ndani yake, na ndio maana tunaamka kuomba. Lakini simaanishi kwamba kila anayeamka kuomba ni kwamba ana roho wa Mungu ndani yake. Mwingine anaweza akawa anaomba kwa mazoea. Sasa namaanisha ambao unajielewa kwamba una roho wa Mungu ndani yake, ndani yako. Hakuna mahali ambapo panabakigi patupu. Kama hauna roho wa Mungu, ina maana una roho wa shetani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tugeuze kwamba hapo kwenye roho wa Mungu kuna ni sio roho wa Mungu basi, ni roho wa shetani ndani yake. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe, bali wewe utakuwa msimamizi. Hapo ndipo ninakoanzia. Utakuwa msimamizi wa nyumba yangu. Ni nani anayesimamia nyumba yenu kwenye ulimwengu wa roho? Ni nani anayesimamia? Nani anayesimamia kazi zenu? Nani anayesimamia biashara zenu? Ni nani? Anasema utakuwa msimamizi juu ya nyumba yangu. Wengine kwenye Biblia za kwenu hautaona neno msimamizi, utaona mkuu. Anasema utakuwa mkuu juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Na kwa neno lako, ni neno la nani ambalo linatawala kwenye nyumba yenu, kwenye familia yenu, kwenye maisha yenu? Asema na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Nani ambaye yuko juu ya familia yenu? Nani ambaye yuko juu kwenye maisha yako? Hayo yote mnayoyapitia, kuna ambaye amewekwa hapo kuhakikisha anatekeleza hayo. Yusufu alipewa kazi ya kuwa msimamizi wa nyumba ya Farao. Sasa ni nani ambaye ni amepewa kazi kwenye kusimamia? Ukisoma kwenye hiki kitabu cha Yona, walipopata dhoruba ile, vitu wanatupa mizigo kwenye bahari kwa sababu mawimbi bahari imechafuka, wakasema hebu tupige kura tujue mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani. Mabaya hayo, hali unayoipitia, maisha magumu, mateso mlio nayo, mikwamo iliyopo kwenye maisha yenu, ni nani amesababisha? Tunajua ni shetani, sawa. Shetani anawatenda kazi wake kama ambavyo Yusufu alikuwa mtendakazi wa Kristo mpaka akasema Bwana amekufunulia haya, Bwana amekufahamisha haya yote. Sasa kuna ambaye anawekwa kwenye familia yako kama msimamizi ambayo kuzimu imemfahamisha yote juu ya maisha yako, ambaye anajua kutoka kwako na kuingia kwako. Kwa hiyo wanajua huyu mtu kesho anaenda kuwa fulani, kwa sababu ataenda akiwa fulani atatutesa. Kwa hiyo analetwa mtu wa kuwa msimamizi kuhakikisha anakusimamia, kuhakikisha anakuwa msimamizi wa nyumba, na kwa neno lake tu kile walichokitamka. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel ile 21 kuanzia mstari wa 21 22, anasema anafumbua kinywa chake kwa machinjo, anaweka vyombo vya kubomolea katika milango, anapaza, anafunua kinywa kwa kupiga kelele sana. Anatamka nini? Anazungumza nini? Wanaachilia nini? Huyu aliyeweka awe msimamizi wa nyumba yako, huyu ambaye amewekwa hapo ili kwa neno lake tu, yani kwa neno lake anasema atakuwa msimamizi juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Mmetawaliwa na neno la nani? Maisha mnayoyaishi, hali unayoipitia, kuna neno la mtu nyuma yake. Ulimwengu wa roho unatawaliwa na vitu viwili. Kuna roho, kuna neno. Itategemea ni roho ya nani. Hapa anasema roho wa Mungu ndani yako, anaweza akawa ni roho ya shetani ndani yako. Kwa hiyo ile roho inakaa mahali, neno likitamkwa ile roho inatekeleza, inatimiliza. Kwenye Mwanzo anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji, akasema. Aliposema ndipo vitu vilianza kubadilika. Kwa hiyo sijajua kwenye familia ya nani, ya kwenu, roho ipi inatawala na ni kwa neno la nani nyinyi mmetawaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema 41 anasema Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Mmewekwa, nani yuko juu yenu? Nani juu yenu? Kwenye kitabu cha ile Yeremia 44:28-29 anasema mtajua ni neno la nani linalotawala. Ishara yenyewe ndio hii, mtakapoanza kuyaona mabaya, mtakapoanza kuyaona nini? Mabaya, mtakapoanza kuyaona mabaya. Mtu wa Mungu, kumbe kinachonipa kujua ni roho ipi inatawala ni kujiangalia maisha yangu jinsi nilivyo, ni kuangalia familia yangu tunakwendaje. Kwa hiyo kama ninaona maisha ya kwetu yanavyokwenda, tuko katika hali ngumu, ukame, uharibifu, magonjwa, mateso, misiba isiyokoma, nitajua ni roho ya shetani ndio inatenda kazi. Lakini ikiwa na msimamizi ambaye anasimamia kuhakikisha kwa neno lake sisi tunatawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku hii ya leo, mtu wa Mungu, tutakachoenda kukiombea ni kuomba kuondoa kila wasimamizi wa kipepo waliowekwa kwenye familia za kwetu na wale ambao maneno yao ndio yanatesa maisha yetu. Kuna maneno, mtu wa Mungu, tulitamkiwa. Hawatakaa waolewe hawa, hawawezi kufanikiwa. Nyumba hii hawatakaa wafike hata form 4. Unajikuta mtoto anaanza shule vizuri, akifika darasa la 7 au akimaliza au anafika form 2 anaacha shule. Ushawahi kusikia kesi za watu wengi ambao hawajasoma? Na sio kwamba kuanza form 1, lakini form 2. Kwa nini form 2? Kuna neno la mtu kwamba hawatakaa wasome, hawatakaa wamalize, hata form 4 hawatakaa waifikie. Sio tu habari za vyuo. Kuna watu hapa wanasema jamani, sisi tukifika chuo kikuu, mimi nikipata masters yangu, mimi nikisoma PhD. Kuna wenzio hata form 4 hawaijui. Kwa nini? Kuna neno la mtu limesimama hapo. Tunateswa kwa maneno yaliyotamkwa. Kuna waliopewa nafasi ya kusimamia. Mtu wa Mungu, naomba nikukumbushe, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa mbinguni unatekwa toka enzi za Yohana Mbatizaji. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, na walionazo ndio watakaoteka. Mbingu hazitakupa kitu ambacho hujakipambania.
Zinakupa kitu ambacho umekipambania. Usipokipambania hazitakupa. Sio kwamba sababu ahadi ya Mungu ni kwamba ufanikiwe, ustawi, ukae vizuri, zitatoka kwenye Biblia zije kwenye maisha yako usipopambana. Tunaenda kupambana kwa sababu kuna vitu vingi ni ahadi za kwetu kabisa Mungu ametuahidia. Mbona havitokei? Kuna wanaosimamia kuhakikisha waonekana havijatokea. Na hiyo usipo kwenda kwenye ulimwengu wa roho kuhakikisha unaharibu, unawaondoa wanaosimamia maisha yenu, familia za kwenu. Uko ukijua mtakaa katika hali hiyo, ni neno la nani linalotawala? Mabaya hayo yametupata kwa ajili ya nani? Yeyote aliyefadhiliwa na kuzimu kutesa maisha yetu, huyo ndio tunamshughulikia siku ya leo. Amen. Amen. Basi jiandae mtu wa Mungu, tunapoingia kwenye maombi haya, tunapoingia kuomba, nina uhakika utakuwa umepata njia sahihi kabisa ya kujua kwamba naanzia wapi kuomba. Lakini nikusii tu utaingia tena kusoma neno mwenyewe. Nimetaja pia ile kitabu cha Yona 1, nimekitaja, utasoma kuanzia mstari wa 6 na utashuka tu hapo. Nimesema kitabu cha Yeremia 44, 28, 29. Unaangalia hapo ni kwa habari kwamba kuna mtu ambaye anaweza akasababisha tatizo, anaweza akasababisha mabaya na watu mkajikuta mko kwenye matatizo, lakini kwa sababu ya mtu fulani. Hao ndio tunaenda kushughulika nao, wasimamizi wanaosimamia ambao wako juu ya nyumba zetu, wanaotutesa na kutukandamiza, waliosababisha tukaingia kwenye magonjwa na mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutakachoenda kukiomba asubuhi ya leo, kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa. Ametuwezesha kulala na kuamka. Tumeiona tena siku nyingine nzuri ya baraka. Ni yeye Mungu anayetulinda. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Jambo la pili, nenda mbele za Mungu kuomba toba. Usiache kuomba toba. Wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tukitoka hapo, mwalike Roho Mtakatifu ili atusaidie kuomba sawasawa na mapenzi yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtu wa Mungu, kabla tujaingia kwenye kuomba, ni kuombe tena jambo hili. Ninaomba usiache kushare maombi haya, naomba usiache kuweka kwenye status yako. Uwe pamoja na mimi, utumike pamoja nami kwa kutoa sadaka yako ya namna hiyo, kuwafikishia wengine ili na wengine wapate maarifa, tuweze kusaidika wengi na wengine tuweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tuende kuomba, mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, mfalme mwema, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba wa milele, Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu uliyetupenda upeo ukamtoa mwana wako Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa rehema zako, asante kwa hekima yako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako Yesu Kristo ni za milele. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa sababu unatupenda upeo. Ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa fadhili zako. Asante Mungu wa mbingu na nchi, asante Mungu kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu unatuwazia mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa rehema, Mungu wetu mfalme wa amani, ninajua kuwepo kwetu leo ni wewe Mungu tulindaye usiyetuacha, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Baba wa rehema, mfalme wa wafalme, Mungu wa utukufu, ni wewe peke yako msaada wetu, kimbilio letu, uzima wetu, nuru yetu, mwanga wa njia zetu ni wewe. Tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu umetukirimia tena siku mpya ya leo. Asante kwa kutupa tena siku ya baraka iliyobeba uzima na ushindi. Wewe ambaye ulali usinzii kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa sababu unajishughulisha sana na mambo yetu. Tunakutukuza mfalme wa wafalme, tunakutukuza kwa sababu unatupenda. Tunakutukuza e Bwana kwa sababu unastahili. Heshima na mamlaka na utukufu ni vya kwako. Ni wewe peke yako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, nchi na vyote vijazavyo vyote ni mali yako. Utukufu na nguvu vyote ni vyako Kristo Yesu. Wewe ambaye ni uzima wetu, msaada wetu, kimbilio letu, ngome yetu, uzima wetu ni wewe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakutukuza kwa sababu peke yako unastahili. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni uzima wetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu unatuwazia mawazo yaliyo mema, maana imeandikwa, na yajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Baba, unatuwazia mema, ndio maana umetukirimia tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tulipolala tulilala kama wafu, kwa huruma zako e Bwana umetuamsha, umetupa tena siku mpya ya leo, siku iliyobeba uzima, iliyobeba mafanikio, Iliyobeba ushindi, iliyobeba ustawi. Asante Mungu mtakatifu unayejishughulisha sana na mambo yetu. Mungu wa rehema, mfalme amani. Wewe ni Bwana, umesema usipoulinda mji walindao wakesha bure. Tunajua kuamka kwetu si kwa sababu ya ulinzi tuliojiwekea, si kwa sababu ya fensi, si kwa sababu ya kuifunga mageti tukaweka na makomeo makubwa. Baba wa rehema, ni kwa sababu ya uweza wako tu mfalme, ndio maana tumeweza kuamka na kuiona tena siku ya mpya ya furaha ya ushindi. Ninakushukuru mfalme amani, mfalme mwenye nguvu, wewe peke yako unastahili. Ngome yetu, wigo wetu, uzima wetu, ushindi wetu, kimbilio letu na msaada wetu ni wewe. Ninakushukuru Baba wetu wa mbinguni, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Pokea sifa maana peke yako unastahili. Pokea sifa maana wewe peke yako ni muweza wa yote. Baba, asubuhi ya leo tuko mbele zako. Tunakushukuru kwa sababu ni wewe Mungu utupendaye. Tunakushukuru kwa sababu unatupigania. Tunakushukuru mfalme amani, wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu, unayetutetea na kutuficha chini ya mbawa zako. Wigo wako Mungu umetuzingira. Wewe ni jiwe kuu la pembeni, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Asante kwa sababu umesema hata nasi tumetoka katika kipande cha mwamba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio maana ulimwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Asante kwa sababu tunashinda kwa sababu ya uweza na nguvu zako Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninakushukuru na kutukuza kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu sana. Pokea sifa mfalme wa amani, pokea sifa Baba mtakatifu, pokea sifa maana unatupigania, pokea sifa kwa kuwa unatuwazia mema. Heshima na mamlaka na utukufu vyote ni vyako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Imanueli, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakubariki e Bwana, ninakutukuza kwa sababu wewe unatupenda, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kutufadhili na kutuamsha na kutukirimia siku nzuri ya leo ambayo Baba umeifanya ili jina lako litukuzwe, maana imeandikwa, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Asante kwa ajili ya ile furaha iliyoko ndani ya siku. Asante kwa ajili ya mashangilio yaliyoko ndani yake. Asante kwa ajili ya siku ya leo umeifanya wewe Mungu ili jina lako litukuzwe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu uliye hai. Baba wa milele mtakatifu, wewe unayetupenda, unayetuita tukiwa tuna uchafu, unasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Unatuvuta kwako katika pendo lako la milele. Tunajinyenyekesha kwako Baba katika damu ya Yesu. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha mahali ambapo e Bwana tumekukosea kwa kuwaza, kunena na kutenda, hata kutokutimiza wajibu. Baba, ninakusihi kwa damu yako tusamee, maana imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Mungu, nakusihi kwa damu yako tutakase e Bwana, takasa roho zetu, takasa nafsi zetu, takasa miili yetu, tutakase e Bwana. Ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba msamaha, ukatusamee Bwana, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baba, ninaelewa kabisa tumepungukiwa. Oh, umesema dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo mauti imeingia kwetu kwa sababu ya dhambi na makosa tuliyofanya. Ninakusihi Baba katika jina la Yesu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uturehemu, utusamee, ututakase kwa damu yako. Ninatubu kwa ajili ya vinywa vyetu mahali tuliponena yasiyofaa. Ninatubu kwa ajili ya macho. Ninatubu e Bwana, maana tumetazama vitu ambavyo vimetia miili yetu unajisi. Ninatubu kwa ajili ya masikio tulivyosikiliza vitu ambavyo havifai. Ninatubu kwa ajili ya mikono yangu. Ninatubu kwa ajili ya miguu ilipokimbilia vitu vibovu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, mikono ambayo imeshika vitu vya uovu, ninakusihi Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, ninakusihi Baba katika damu ya Yesu, uturehemu na kutusamehe sana, uturehemu na kutusamehe Mfalme, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakusihi Mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ututakase kwa Yako, ututakase kwa damu yako, utuoshe mfalme wa amani. Mungu wa rehema, umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu. Baba, ninakusihi asubuhi ya leo, achilia nyakati mpya juu yetu, kwenye maisha yetu. Baba, tulipotengwa mbali na uso wako, tulipofarakanishwa na wewe, maana umesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakanisha na wewe. Baba, tulipofarakana na wewe, e Bwana, ninakusihi Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliye hai, mfalme wa amani, uturehemu e Baba, utusamee kabisa, utuoshe kwa hisopo ya damu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Mungu wetu na Baba yetu mwema, katika jina la Yesu ninakusihi mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Imanueli, Mungu wa Israeli, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu wa milele mtakatifu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, utuhurumie. Yesu Kristo mwana wa Daudi, uturehemu kwa damu yako ya thamani, ukatusafishe, maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninaiachilia hiyo damu yako ya thamani ya agano jipya ikapite, ikatuondolee kila uovu na uchafu, ikatusafishe kabisa, ikatusafishe kabisa, ikatusafishe kabisa katika jina la Yesu. Hiyo damu yako ikatusafishe, hiyo damu yako ikatusafishe, hiyo damu yako ikatuondolee kila uchafu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa sababu umesema umeiweka damu yako juu ya madhabahu kwa ajili ya upatanisho. Mungu wa nafsi zetu, ukatupatanishe na wewe Bwana, ukatupatanishe nafsi zetu na wewe, ukatupatanishe nafsi zetu na wewe e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakusihi Bwana, uwe nasi tena siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na hekima yako, karibu na uaminifu wako, karibu Roho Mtakatifu, karibu Jehova Mfalme, karibu Mungu wa Israeli, karibu na uweza wako, karibu Roho Mtakatifu, karibu tutie nguvu, karibu tuwezeshe kuomba sawasawa. Asante e Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Mfalme wa amani, asante Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Asante Imanueli, asante kwa sababu unatupenda, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuja mbele zako Baba, naikabidhi siku ya leo, nasimama katika lango la siku, na iachilia damu yako Mungu wa rehema Mfalme. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika lango la siku ya leo Bwana, lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, na iachilia damu yako ikapite, hiyo damu yako ya thamani ya agano jipya, damu ya ukombozi, damu ya utakaso, hiyo damu yako ikapite, ikatutakase, ikapite na kutusafisha, ikapite na kutuondolea kila aina ya uovu, kila aina ya uharibifu. Hiyo damu yako ikapite kwenye lango la siku. Mungu umesema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa kuna uovu umepangwa uliokusudiwa kuja kwetu siku ya leo, hayo madhara yaliyopangwa, mapando waliotupandia, Baba, kwa jina la Yesu nasimama kwenye lango la siku, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninang'oa kabisa kila walichotupandia, kila walichokielekeza kwetu kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Mungu nakusihi shauri lako ndio likapate kusimama kwetu e Bwana, ndio likapate kusimama kwetu, ndio likapate kusimama hilo shauri lako kwa damu ya mwana kondoo. Shauri lako Yesu Kristo ndilo likapate kusimama kwetu, ndio likapate kusimama Mfalme Mungu mwenye enzi yote, mtakatifu, Baba wa Israeli, Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu Kristo, shauri lako Yesu, shauri lako Bwana, shauri lako Baba, shauri lako Yesu ndilo likasimame, ndilo likadhibitike, hilo shauri lako ndilo likadhibitike, ndilo likasimame kwa damu ya Yesu. Hilo shauri lako ndilo likasimame kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ndilo likasimame juu yetu. Tunabatilisha mashauri yao, mashauri ya waganga, mashauri ya wachawi, mashauri ya washirikina, watesi wetu, watuchukiao, wasiotupenda, kwa damu ya Yesu. Kila walichokitamka, kila walichokikusudia ndani ya siku ya leo, Kwa jina la Yesu. Pando lolote tunang'oa kabisa, tunang'oa kabisa, kwa kuwa imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho. Nang'oa uharibifu, nang'oa magonjwa, nang'oa mateso, nang'oa ajali, nang'oa umaskini, nang'oa kukataliwa, nang'oa kusaulika, nang'oa aibu, nang'oa fedhea kwa damu ya Yesu. Chochote walichokipanda ndani ya siku ya leo, maneno mabaya waliotutamkia ndani ya hii siku juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, kwa jina la Yesu, hayo magonjwa, huo uharibifu, hizo ajali walizozipanga, tunafuta kabisa, tunaharibu kwa damu ya Yesu. Yaliyonenwa juu ya milango yetu, kwenye vitasa, kwenye mageti, kwa damu ya Yesu, walivyovinuiza kwenye milango yetu, na achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Mungu wa rehema, takatifu Baba yetu, Mfalme wa falme, Mungu wa rehema, uliyeziumba mbingu na nchi na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha mashauri yao, nabatilisha agenda zao kwa damu ya Yesu, kwa kuwa imeandikwa, semeni neno na halitakuwa, fanyeni mashauri nayo yanabatilika kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu utenguaye mashauri ya watu, unatia waganga wazimu. Chochote walichoshauriana, walichokikusudia, kwa damu ya Yesu kinaharibiwa kabisa, hakitatokea juu ya watoto wetu, juu ya nyumba zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya afya zetu na utumishi wetu, familia zetu. Chochote kiovu kilichopangwa kinaharibiwa, kinapanguliwa kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, juu ya maisha yetu ninaharibu kabisa kila mateso yaliyopangwa kwa jina la Yesu. Vilivyo vya kwetu vilivyoshikiliwa usiku wa leo kwa jina la Yesu vikaachiliwe, fursa zetu ziachiliwe kwa jina la Yesu. Mbingu zikafunguke, ziwe wazi kwa damu ya Yesu, maana nasema nikaziona mbingu zimefunguka. Mbingu zifunguke, ziachilie neema, ziachilie kibali. Tunaondoa ugumu kwenye mbingu zetu, tunaondoa hiyo roho ya shaba iliyoachiliwa kwenye mbingu zetu, tunaondoa roho ya chuma kwenye ardhi zetu iliyoachiliwa, ili tusifanikiwe, ili tusivuke kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, ukatufungulie mlango mzuri wa kufaa sana kwa damu ya Yesu. Waondoe Bwana roho ya upinzani iliyoachiliwa juu ya maisha yetu, juu ya biashara zetu, juu ya ofisi zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, utumishi wetu kwa damu ya Yesu. Huo upinzani ulioelekezwa juu ya maisha yetu unapanguliwa, unaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa kuwa imeandikwa, unamuinua mnyonge toka mavumbini, unamketisha na wafalme kwa jina la Yesu. Siku hii ya leo e Bwana uliotupa, ukatuinue, ukatuketishe na wafalme e Bwana kwa jina la Yesu. Achilia mpenyo kwenye maisha yetu, ondoa vizuizi, ondoa vikwazo, ondoa upinzani kwenye ulimwengu wa roho. Ninabatilisha kabisa vizuizi vyote, viapo vyote, maelekezo yote ya kipepo ninayaharibu kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, ukatupe neema ya kuzaa na kuongezeka ndani ya hii siku e Bwana, maana ulituahidi ukasema, zaeni mkaongezeke. Kila kinachozuia maongezeko ya kiuchumi kwenye utumishi, kazini, kwenye biashara kinaondolewa kwa damu ya Yesu. Naomba neema ya kuongezeka kwa jina la Yesu. Heshima na kibali cha kiungu viwe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Ukatufanikishe, ukatupe ushindi ndani ya siku ya leo kwa jina la Yesu. Ndani ya hii siku e Bwana, ukawe ni siku ya kufanikiwa, ya kukubalika, ya kukumbukwa ndani ya mwezi huu na hii siku mpya uliotupa Bwana kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, ukatuamulie kibali chako na baraka zako na neema yako na mpenyo wako kwa jina la Yesu. Wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye utakayetuokoa, ukatuokoe Bwana kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu ninabomoa kila mfumo anaotumia adui kushikilia maisha yetu kwa jina la Yesu, kuachilia mateso, kuachilia ukame, kuachilia ukiwa, kuachilia usumbufu, umasikini na aibu kwa damu ya Yesu. Ninaondoa kabisa na haribu huo mfumo kwa damu ya Yesu. Ninapangua na kufuta kabisa password za kipepo kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, ambazo wameweka kuzidi kutukandamiza kwa jina la Yesu. Ninakataa kila maelekezo ya mashetani juu ya maisha yetu, juu ya afya zetu, ndoa zetu na watoto wetu kwa jina la Yesu, naziba kila njia wanazozitumia watendakazi wa kuzimu kuleta mabaya kwenye familia zetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu napangua kila mishale ya kichawi iliyoelekezwa kwetu kwa jina la Yesu, na mitego waliotutegea ili watunase leo, hatutanaswa kwenye mitego yao, hiyo matanzi yao yakawafunge wao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninategua hiyo mitego na sadaka zao na ibada zao walizozifanya ninaziharibu katika jina la Yesu. E Mungu Baba, ukatukutanishe na msaada wetu siku ya leo, ukatukutanishe na waliobeba msaada wetu, ukatukutanishe kwa jina la Yesu, na huo msaada wako ukatufikie kwa haraka Baba, katika jina la Yesu. Ninasemesha pande zote nne za dunia zikaachilie haki zetu, zikaachilie neema, zikaachilie kibali kwa jina la Yesu. Maana ulisema utaiambia Sheba na Kusi isizuie, nami ndivyo nasemesha. Nasemesha magharibi, nasemesha mashariki, nasemesha kaskazini, nasemesha kusini, kwa damu ya Yesu. Achilia neema, achilia kibali, achilia ushindi, achilia wateja, achilia mafanikio, achilia e Bwana, achilia hizo ibada, achilia hizo mialiko, achilia hayo makongamano, achilia hizo semina kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, damu yako Yesu ikatuokoe na misiba, ikatuokoe na ajali, ikatuokoe na magonjwa. Chochote walichokiamuru ili kije kwetu leo tunakiharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Ninakataa kila uovu. Hautafanikiwa juu yetu, hautafanikiwa kwa kuwa imeandikwa, mabaya yatatupata wala tauni haitatukaribia, kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, ndani ya siku ya leo ikawa upande wetu, ikatufanikishe kila kilichofichwa kikafichuliwe, mema yetu yakatokee kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka waliotuwekea na iondoa hiyo mipaka, na iondoa hiyo mipaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu umetuonyesha e Bwana katika neno lako, Mungu wa rehema, kwa jina la Yesu. Kamwambia Farao, kamwambia watumishi wake, tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Kila walio na roho ya mashetani walio na kwenye maisha yetu tuliounganishwa nao, kwa damu ya Yesu tunajitenga na walio na maelekezo kutoka kuzimu juu ya maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye familia zetu. Bwana wa rehema, ukatutenge na wenye maelekezo na wenye maagizo kutoka kuzimu ili kuleta madhara kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninaharibu akili zao, hekima zao, uweza wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana akamwambia, basi wewe utakuwa msimamizi kila wanaosimamia nyumba zetu, biashara zetu, kwenye ulimwengu wa roho, ndoa zetu, elimu za watoto wetu, kwa jina la Yesu. Hao wasimamizi wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo. Jina la Yesu. Malaika wa vita, pita sasa, piga hao wasimamizi wanaotusimamia, wanaotutesa, wanaotusumbua kwa jina la Yesu, walioleta magonjwa, walioleta umaskini, walioleta magomvi kwenye familia zetu, walioleta uharibifu kwenye biashara zetu, kwa damu ya Yesu. Hao wasimamizi wanaosimamia nyumba zetu kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, wasimamizi wa kipepo, malaika wa vita, pita sasa. Mika ina jeshi lako, kama ambavyo Bwana kulikuwa na vita huko mbinguni, Mika na jeshi lake wakapigana na jeshi la shetani wakashinda kwa damu ya mwana kondoo. Hao wasimamizi wanapita, wanapigwa. Jeshi la mbinguni, Mika na jeshi lako wanapiga hao wasimamizi wanaosimamia ndoa zetu, wanaosimamia kazi zetu, wanaosimamia maduka yetu, wanaosimamia afya zetu, wanaosimamia utumishi wetu, wanafyekwa na kupigwa, wanafyekwa na kupigwa, wanafyekwa na kuondolewa, wanafyekwa na kutolewa. Waliosimamia nyumba zetu, wanaosimamia kazi, waliosimama kwenye biashara zetu, waliowekwa au wa kipepo, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, wanapigwa na kuondolewa, wanapigwa na kuondolewa. Hao wasimamizi wote wanapigwa na kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maneno yao, anasema kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Hayo maneno yao walioyatamka ya kuleta uharibifu, ya kuleta mateso, waliachilia giza, waliachilia ukame, waliachilia umaskini, waliachilia kushindwa, waliachilia ajali, waliachilia mauti kwa damu ya Yesu, waliachilia Waliiba fahamu za watoto wetu, wakafunga akili zao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yao tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maneno yaliyotamkwa, yaliyoachiliwa kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, hayo maneno yanafutwa na kutenguliwa, yanafutwa na kutenguliwa, yanafutwa na kuondolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Anasema na watu wangu watatawaliwa. Kila anayetawala maisha yetu kinyume na Mungu aliye hai kwenye ulimwengu wa roho, tunamfuata, tunampiga, tunamuondoa. Achia, toka kwa jina la Yesu, toka, achia malango yetu, toka, achia biashara, achia kazi, achia utumishi wetu, achia majina yetu, achia uzao wetu, achia viungo vyetu vya mwili. Yeyote anayetutawala kinyume na Mungu aliye hai, sisi tunachojua Yesu Kristo ndiye mtawala wetu. Kinyume na Mungu aliye hai tunampiga, tunamuondoa. Malaika wa vita, pita na moto, pita na panga, pita na nyundo, pita na fyeko, wafyekwe watolewe, wafyekwe watolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Au wanaotutawala kinyume na Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, walioko juu, au walioko juu, walioko juu ya nyumba zetu, walioko juu ya mitaa, walioko juu ya nchi, walioko juu ya mikoa, walioko juu ya wilaya, wanapigwa. Hizo falme zinashushwa, hayo mamlaka yanapasuliwa, yanaondolewa kabisa. Au wakuu wa giza wanatolewa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu aliye hai, yeyote aliyeleta madhara, hayo maneno, hayo mateso yanapanguliwa, yanaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaondolewa kabisa, wanatolewa juu ya maisha yetu, wanatolewa juu ya maisha yetu, wanatolewa juu ya maisha yetu, wanaachia maisha yetu, wanatolewa kwa damu ya Yesu. Tunawaondoa kwenye maisha yetu hao wasimamizi wa kipepo, hao wanaotusimamia na maneno yao yanaondolewa, yanafutwa na kuondolewa uwezo. Maana nasema maneno niwaambiayo ni roho, tena maneno niwaambiayo ni roho, tena ni uzima. Kwa jina la Yesu Kristo, hayo maneno yaliyobeba mauti tunayapangua kwa damu ya Yesu, tunayaondoa juu ya maisha yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayo maneno yao walioyatamka yakaleta uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo, yeyote aliyesababisha mateso kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, malaika wa Bwana wakamfuatie, wampige na kumuondoa, wakampige na kumuondoa. Tunamngoa na kumuondoa kabisa kwenye njia zetu, kwenye hatua zetu, wanapigwa na kuharibiwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, mfalme amani, katika jina la Yesu ukatupiganie. Wewe ni Bwana wa vita, wewe ni Bwana wa vita, kwa damu ya Yesu Kristo. Au wasimamizi katika milango yetu, kwenye nyumba zetu, wanaoleta magomvi, wanaoleta umaskini, wanaoleta magonjwa, wanaoleta ukiwa, wanaoleta utupu, walioachilia mauti, wanaondolewa sasa, wanaondolewa sasa kwenye milango yetu, kwenye nyumba zetu, wanatolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, waliosababisha hizo ndoa zikavunjika wanatolewa sasa kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu, mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani? Tunawaondoa wote waliokuwa sababu ya sisi kupatwa na mabaya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye enzi yote, mfalme wa wafalme, Baba wa milele, kwa jina la Yesu Kristo ninakusihi Bwana, kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu wa Israeli, ninakusihi Bwana Yesu ukatupiganie. Nasemesha malango ya nyumba zetu, inua vichwa vyenu ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Waliokaa hapo wanaondolewa, wanasema ni nani huyo? Bwana hodari wa vita, Bwana hodari wa vita, Bwana hodari wa vita anaingia sasa kwenye nyumba zetu, kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kazini kwetu, kwenye biashara, anaingia sasa kwenye hayo malango. Hao walio wasimamizi waliokuwa wamewekwa wanafyekwa na kuondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa milele mtakatifu, ninakushukuru Bwana, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa kutupenda e Bwana, asante kwa kutuondolea hao wasimamizi ambao wanasimamia maisha yetu na kututesa na kututaabisha katika jina la Yesu. Asante Baba yetu wa mbinguni, maana wewe unastahili. Hao walioleta mateso kwenye hizo ofisi wanaondolewa, wanaondolewa humo maofisini kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu, tunakushukuru e Bwana kwa sababu umetuhurumia na kututetea na kutusaidia. Kwa jina la Yesu tunaiweka siku ya leo mikononi mwako. Asante Baba, asante kwa uaminifu wako, na watoto wetu wakatunzwe na wewe, Ukawalinde kwenye njia zote, wanakosubiri magari, wanakosimama, Mungu njiani, wanakotembea, uwe pamoja nao, uwapiganie, uwashindie vita na mabaya yote kwa damu ya Yesu. Kila mtego uliotegwa, roho zilizomwagwa kwenye mashule yao, walioko boarding, walioko day, kuanzia kindergarten mpaka vyuo vikuu, watoto wetu e Bwana wakalindwe na wewe. Hatukuzalia jehanamu, tumezalia ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, tetea uzao wetu na vizazi vyetu. Mungu tusaidie kwa jina la Yesu. Tupe neema yako, linda watoto wetu, ninawafunika kwa damu ya Yesu na madereva wao wanaoendesha magari, wanaotembea kwa miguu, wanaopanda daladala. Mungu wa rehema, kwa usafiri wowote wanaotumia watoto wetu kufika mashuleni, neema yako e Bwana ikawahifadhi, watunzwe Yesu. Roho yoyote iliyoachilia haitawavaa, haitawavaa kwa damu ya Yesu. Tunawaficha watoto wetu kwa majina yao, tunawatenga na roho za uharibifu na mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Baba yetu Mungu wa Israeli, ninakusihi mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, simama pamoja nasi Mungu mwenye enzi yote, takatifu Mungu wa Israeli, kwa damu ya Yesu. E Bwana, tunaombea na walimu, uwalinde, watunze, achilia hekima yako na maarifa yako, wawafundishe vema kwa damu ya Yesu. Natakasa vyakula na maji yao na madawati yao na huko kwenye vyoo wanavyotumia. Mungu, na si neema yako iwe pamoja nao, ukawahurumie, ukawatetee watoto wetu, ukawaponye e Bwana na mkono wa mwindaji katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, naombea na wasafiri wanaosafiri mahali mahali kwa vyombo vya moto, angani, majini na nchi kavu, na achilia damu yako. Ninasi Baba wa rehema, takatifu Mungu wa Israeli, wewe peke yako, wewe ni mwaminifu na wa haki. Ninaenda kinyume na roho za ajali, na pangua ajali zote kwenye ulimwengu wa roho. Mahali mtego umetegwa, unateguliwa leo kwa damu ya Yesu. Na kataa hizo damu kumwagika, na mwaga damu ya Yesu ikanene mema, ikalipe fidia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana wewe ni dereva wetu, ni dereva mwaminifu, tawafikisha salama kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, nakuja mbele zako na waleta wagonjwa wote mikononi mwako, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Na ukasema e Baba, unatusamee maovu yetu na kutuponya magonjwa yetu yote. Ninakusihi Bwana, kwa kuwa kila ugonjwa wote unaponyeka, ninaomba ukatuponye. Pita e Bwana Yesu kwenye wodi za wanaume, kwenye wodi za wanawake, kwenye wodi za watoto na wagonjwa walioko majumbani. Baba, kwa ugonjwa wowote ambao wameutaja kwao, umesema unatakasa damu ambazo hazijatakasika bado, ninasi kwa damu yako Baba ukawahurumie na kuwaponya na kuwaokoa kwa damu ya Yesu. Mauti iliyokusudiwa haitatokea juu yao kwa damu ya mwana kondoo. Mungu nakusihi, kila magonjwa ya kupandikizwa, hayo magonjwa bandia, ninapangua kwa damu ya Yesu, ninaharibu magonjwa yote. Ninakusihi Bwana Yesu ukawasimamie na kuwasaidia. Onekana Roho Mtakatifu. Ninawaleta wamama wajawazito wanaosubiri kujifungua siku ya leo. Asante kwa waliojifungua wote, asante kwa ajili ya watoto wao. Ninakusihi Mungu Baba, asubuhi ya leo nawaleta na hao mikononi mwako. Wewe ndio uletaye wana karibu na kuzaliwa, usizalishe, uweze kulifunga tumbo e Bwana Baba, kazalishe. Naenda kinyume na roho ya mauti, naenda kinyume na hiyo pressure, naenda kinyume na hiyo sukari, naenda kinyume na kuishiwa damu, naenda kinyume na kifafa cha mimba, naenda kinyume na fistula, naenda kinyume na kila roho yoyote ambayo imetumwa juu ya watu hao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu ukawapiganie, achilia neema yako. Hakuna mauti wala kuzaa mapooza kwetu, hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba. Hakuna mauti juu ya huyo mtoto, hakuna mauti juu ya huyo mama, ananyonyesha mtoto wake, uzima ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa rehema, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote, takatifu Baba wa Israeli, wewe ni mwanga na nuru ya njia zetu. Ponya watu wako, wamulikie Bwana, na achilia damu ya Yesu kwenye vifaa vyote vya mahospitali, hayo mashuka waliojifunika, vitanda walivyovilalia, hayo madawa wanayotumia, hivyo pamba, madripu, sindano na kila wanakitendea kazi ya hospitali, mashine zote walioko ICU, Bwana, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hizo mashine. Mungu kaonekane, maana imeandikwa Thibitikwa katika haki, takuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi na magonjwa na mateso tunapangua kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Ninakusihi Bwana ukajidhihirishe ya kwamba ni Mungu tuponyaye katika jina la Yesu. Nafuta kila mauti, maana imeandikwa walikufa ambao hakutakiwa kufa. Yeyote aliyeandikiwa kufa na kuzimu na pangua kwa damu ya mwana kondoo. Ninakusihi mfalme wa falme, Mungu ukajidhihirishe kwao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Baba wa mbinguni, maana unatuwazia mema. Tunaleta taifa letu na viongozi wetu, e Bwana, achilia hekima yako, achilia ulinzi wako Mungu ukaonekane. Wape hekima, wajulishe wapasayo kufanya. Mungu wewe ukawe ndiwe mtawala wetu, ukasimame kwenye nafasi ya rais, ukasimame kwenye bunge, ukasimame kwenye mahakama, maana umesema wewe ni mtunga sheria wetu, wewe ni mwamuzi wetu, ni wewe ndio utakayetuokoa. Na achilia damu ya Yesu kwenye mipaka hii, Mungu ya nchi yetu, ukatuokoe e Bwana, kwenye mikoa yote, kwenye wilaya zake, kwenye tarafa na vitongoji na kaya zake e Bwana, kwa damu ya Yesu tunaenda kinyume na umwagikaji damu na upotevu wa watu, mabaya yote e Bwana ambao kuzimu imeachilia, na mwaga damu ya Yesu, maana imeandikwa neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo inawakataza nawafundisha kukataa ubaya kwa damu ya mwana kondoo. Naomba neema ya wokovu juu ya nchi ya Tanzania, juu ya ardhi ya Tanzania, juu ya nchi ya Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania. Na naomba neema ya wokovu kwa Watanzania wote, wanawake na wanaume, wa vijana kwa watoto, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo neema ya wokovu ikafunuliwe juu yetu katika jina la Yesu. Baba, tunapoenda kwenye uchaguzi, Baba Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, wa serikali za mitaa pamoja na mwakani, Mungu nakusihi Bwana ukajidhihirishe juu ya nchi hii katika jina la Yesu. Ukatuokoe Bwana, ukatuepushe na mabaya, ukatuepushe na mauaji, ukatuepushe na upotevu wa watu, ukatuepushe na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Mungu tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele. Baba, tunaliweka na kanisa lako na viongozi wake, tunaomba neema yako, achilia neema ya ujasiri ya kunena neno lako, maana mtakatifu umesema e Bwana, ile hekima iliyo ya namna nyingi kwa njia ya kanisa ijulikane na falme. Ninakusihi Bwana, dhihirisha nguvu zako juu ya kanisa, juu ya watumishi wako, maaskofu, wachungaji, wainjilisti, mitume, walimu na manabii wa kweli, watendakazi wote uliowapa neema ya kuipeperusha bendera yako, wakasimame na kweli yako kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme, ninakusihi katika jina la Yesu ukajidhihirishe, tukakuone wewe uliye mwema na mwaminifu juu ya kanisa lako, juu ya utukufu wako. Baba, kanisa lako likawe na nguvu, lisiwe kama pango la wanyang'anyi, lisiwe kichaka cha maovu katika jina la Yesu. Lipe kanisa ya nguvu, achilia neema ya kukemea na kuonya katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tazama watoto wako e Bwana, tunaendelea kujidhabihu kwako tukikusii, usituache Mungu wa rehema. Sante kwa sababu umetupa siku hii, mema yatatokea kwetu, ushindi na baraka na mafanikio vitakuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu unaweza, unaponya na kuokoa, unatenda ishara na maajabu. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako, kushinda ni kwako. Wewe ni Baba, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Utukuzwe mfalme wa falme, utukuzwe Mungu wa Israeli, utukuzwe Mungu unayetupenda, utukuzwe mtakatifu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaibariki siku yetu, tunaibariki, tunakataa mabaya, maana imeandikwa mabaya yatatupata sisi, wala tauni haitatukaribia. Ndivyo itakavyokuwa, mabaya yote hayatatokea kwetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunapokea neema, tunapokea uzima, tunapokea ushindi, tunapokea ustawi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu unatupenda. Heshima na mamlaka na nguvu Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo. Achilia amani yako juu yetu, achilia ulinzi na amani na furaha katika nyumba zetu, biashara zetu zikafanikiwe, kibali makazini kwetu, utumishi wetu ukakue na kustawi, watu wengi wakaokolewe na kukujua wewe katika jina la Yesu.
Achilia neema yako kwenye mitaa yetu, mahali tunapokaa e Bwana. Neema ya wokovu kwenye nyumba zetu, nyumba kwa nyumba, wanaume, wanawake, watoto na vijana. Ukatuepushe na uwizi, ukatuepushe na magonjwa, ukatuepushe na vifo vya ghafla, ukatuepushe na maafa, ukatuepushe na mabaya kwenye mitaa tunakoishi. Neema yako ya wokovu e Bwana ikawe kwenye malango yetu, ukatuepushe na uchawi na uganga na urozi kwa damu ya mwana kondoo. Achilia utulivu katikati ya maisha yetu, nasi tukakuone wewe Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, maana peke yako wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Heshima na mamlaka na nguvu na utukufu na uweza vyote ni vya kwako Kristo, kwa kuwa hakuna mwingine zaidi yako awezaye kutenda haya, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya siku mpya, maana imeandikwa hii ndiyo siku uliyoifanya. Baba, tunajua wewe ndio umeifanya, nasi umetupa kuwepo. Tutastawi, tutabarikiwa, tunashinda, tunapokea mema, tunafanikiwa, tunapata neema, afya njema, kufanikiwa na kufaulu masomo kwa watoto wetu, biashara zetu, wateja wengi wanatujia kwenye biashara, kibali makazini, ustawi kwenye ndoa, furaha na amani kwenye nyumba zetu, zisikike furaha na vicheko katika nyumba zetu, neema ya kulindwa na kuheshimiwa kwa damu ya Yesu. Tunakataa aibu na fedhea katika malango yetu kwa jina la Yesu. Mungu, tukakuone wewe peke yako unayetenda makuu kuliko kitu chochote katika jina la Yesu. Asante kwa neema ya kufadhiliwa, maana utatufadhili kwa neema yako na kibali chako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya huduma zote ambazo unaenda kuzifanya siku ya leo. Baba, asante kwa sababu unaenda kutuinua na kutustawisha, na waleta wajane na wagane na yatima mikononi mwako, ukawape neema na kuwalinda na kuwatunza. Ninawaleta e Bwana mtakatifu waliochoka na kukata tamaa, wainue, wategenyeze kwa roho yako ya wepesi, waonyeshe, waponyeshe tumaini lako kwako, ya kwamba wewe ni Mungu unayewapenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, kuna waliofiwa na wapendwa wao, wengine wazazi wao, waume zao, watoto wao, watu wao wa karibu, na wamechoka na kukata tamaa. Wafariji wewe Mungu wa faraja na ya kweli, maana maneno ya mwanadamu hayawezi kufariji yakatosheleza, ila wewe peke yako uliye faraja yetu ukawafariji, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante kwa ajili ya siku nzuri ya leo uliyoifanya, nasi tunafurahi na kupokea hiyo neema na kibali na ustawi na maongezeko. Mungu wa rehema, mikono yetu inapokea yaliyo mema, miguu yetu inamiliki na kutawala. Tunakataa miguu ya mabaya katika nyumba zetu, tunakataa miguu ya mabaya, tunapokea mema kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Habari za mema yetu zikasikike na biashara zetu zikapate kibali na zikajulikane kwa wengi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji, ninakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema, ukafanikiwa, akakuondolee kila wasimamizi na walinzi walioleta madhara na mateso kwenye familia za kwetu na kwenye maisha yetu kwa ujumla. Mungu akubariki mpendwa wangu. Ulikuwa nami Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Kristo. Namba yetu ya sadaka, maoni na ushauri namba 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Mungu wa mbinguni na awabariki. Amen.